Kiwa hapa na mkisikia kero zenu, kero zetu. Wenzenu wengine wanakuja lakini wanaona kama sisi ni machokola, watu wasiofaa, lakini sisi ni msaada mkubwa kwa watu wanaosafiri kwenda mikoa ya nje na ya ndani ya Tanzania. Kero yetu hapa kubwa sio metu, kuna choo cha stendi. Choo hapa hatuna miaka yote, tunasema tunataka choo, wanasema tutakuja kujenga, hawaji kujenga. Kwa hiyo bado tupate choo, lakini pia kingine tuombe tupate msaada wa kisheria. Tunanyanyasika sana hapa. Mara tufanye usafi, usafi tunafanya, mara tunaambiwa tunahamishwa, na sisi ni sehemu ya ajira zetu. Of course tumesoma, lakini sasa hatuna pa kukimbilia. Kwa hiyo hapa tukija stendi tunapata riziki, tunalea watoto wetu. Sisi yetu ndio hiyo mama. Asante.
Kwa majina naitwa Besti Lusiji. Kero yetu ya sisi hapa ni hii barabara. Barabara nafikiri zote zimeshawekwa lami, imebaki barabara kubwa ni hii ya kwetu. Hii. Alafu inaunganisha mikoa mitatu, inaunganisha Tanga, inaunganisha Arusha na Manyara njia hii. Kwa hiyo ni njia kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaomba nyinyi mkipita mje mtuwekee lami hapa.
Asante. Asanteni sana, nimesikia kero zenu, na ndio maana ndugu zangu vijana tumeamua tuingie kwenye haya mapambano. Tumesema tupambane na CCM, ulalo ulalo, watakavyolala na sisi tulale nao, kwenye sanduku la kura tuwe nao, twende tukawapumzishe. Haiwezekani Kongwa hii miaka yote Isiendelee.
Isiendelee kwa nini?
Mmewahi kuwa na mbunge hapo marehemu Spika Ndugai, lakini Konga haina lami. Spika, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini kama ilishindikana, ngoja CHAUMMA tuingie turudishe maendeleo kwa watu wa Kongwa. Kama walishindwa kuwapambania, maana yake ni CCM ilishindwa. Tuipe CHAUMMA. CHAUMMA ipo kwa ajili ya kuwapambania Watanzania kweli kweli na si vinginevyo. Lakini kero nyingine mmesema ya choo. Hivi kweli serikali ya CCM, vijana wanatafuta riziki hapa, choo kinashindikana kuwa na choo hapa? Naona wengi wanafanya biashara zao za mkaa, za mazao, za usafirishaji, wengine wanajitafutia, bado ni shida. Wanataka mfanye nini? Wanataka mfanye nini? Wanataka muende mkabeti hadi mikeka ichanike. Nataka niwahakikishie vijana CHAUMMA tukiingia madarakani, kipaumbele ni vijana, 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 kuhakikisha vijana wa nchi hii wanapata fursa za kuzalisha, fursa ambazo zitawapa ajira na maendeleo ya taifa lolote. Ukitaka kuyapima, angalia vijana. Nchi hii ukiangalia kila kijana sasa hivi, kila kijana amepigika. Uongo kweli jamani? Kila kijana, angalia vijana wadogo kabisa, upara umeanza kutoka. Vijana wadogo mvi zimeanza kutoka. Uongo kweli? Maisha magumu, vijana wanalala hawajui wafanye nini. Vijana wanaingia mpaka kwenye kausha damu. Uongo kweli? Mikopo ya hovyo, mikopo ambayo haina heshima, mikopo ambayo haiwasaidii vijana. Twendeni mtupe. Naona sasa hivi vijana wengi wanapenda kuwa na bodaboda. Tupeni. Serikali ya CHAUMMA itakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha kama hizi bodaboda, tutafanya utafiti kama hizi bodaboda zinatoa ajira ya kutosheleza kwa vijana, na kama kweli vijana wamependa hizi bodaboda na bajaji. Nchi hii iamue kabisa CHAUMMA kwamba bodaboda ziwe kwa wingi na bajaji kwa wingi, vijana wapatiwe, iwe ni sehemu ya ajira. Kwa maana hiyo wapewe kila mmoja bure kabisa, wakazalishe. Tuwape miaka 3 mpaka 5. Baada ya miaka 5 hiyo vijana hao watakuwa wamejiajiri. Vijana hao watakuwa wamekuwa na uwezo wa kuwa na vibanda. Uongo kweli jamani? Vijana hao na kuoa, wengine wataweza kuoa. Uongo kweli? Tutaweka huo utaratibu, sio utaratibu uliopo sasa hivi eti wakati wa uchaguzi wanawaletea baiskeli. Tena baiskeli yenyewe nasikia makubwa kweli kweli, makubwa. Wanataka mfanye mazoezi ya kutanua vifua. Yaani watu wa ajabu kweli kweli. Baiskeli utabeba abiria? Sasa sisi tutakuja na mkakati wa kutoa bodaboda, bajaji, kusaidia vijana wa taifa hili, iwe ni sehemu ya mitaji.
Na vijana wenzenu, tupeni kura za kutosha, twendeni tukaipumzishe CCM. Sawa sawa vijana, tuko tayari kuipeleka CHAUMMA? Wangapi tuko tayari kuipeleka CHAUMMA? Wangapi tuko tayari kuipa CHAUMMA? Vijana wakongwe mnasemaje? CHAUMMA! Vipi? Asanteni sana vijana, nawapenda.